Wakati serikali ikiwa kwenye maandalizi ya bajeti ya mwaka 2017 2018, halmashauri nchini zimeagizwa kutenga fedha kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya maktaba na ununuzi wa vitabu mashuleni. Salum Mwinyimkuu ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Dr. Bahem.
Tanzania ya viwanda inawezekana inaonekana kuiteka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, ambapo kaimu kamishna wa elimu Nicholas Bureta akikabidhi maktaba iliyoboreshwa kwa ufadhili wa Sahara Foundation amesema Tanzania inaweza kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo 2020.
Jitihada za serikali hii kuwa tufikie Tanzania ya viwanda, lakini kubwa zaidi tuweze kufikia nchi ya kipato cha kati ifikapo mwaka 2025.
Kukabidhiwa kwa maktaba hiyo iliyogharimu shilingi milioni 30 ni mpango wa Sahara Tanzania Limited kurejesha kiasi cha faida iliyopata kwa jamii, ambapo Mwajabu Hemed ni afisa maendeleo ya biashara wa kampuni hiyo.
Sahara Foundation imechukua nafasi kuja kufungua library huku, ni kama mwanzo wa kuwakuza vijana kuanzia kwenye kielimu na mambo mengineyo ambayo yataendelea kuja na kuendelea kufanyika.
Jovinus Mutabuzi ni mkuu wa sekondari ya Pugu na Elias Rogerela ni rais wa wanafunzi katika shule hiyo. Wanazungumzia tija ya maktaba hiyo.
Tunashukuru kwa sababu Sahara pamoja na Reach International kuachia kwa kutupa tu vitabu. Wameweza kutupa semina ambavyo wametoa semina kwa walimu 15.
Kwa kuwa library ya mwanzo haikuwa inakidhi mahitaji, tunatumaini kwamba library hii mpya itaweza kuinua ufaulu wa wanafunzi wa Pugu Sekondari. Kama unavyojua, wanafunzi wengi na vijana wengi wa Tanzania hatuna moyo wa kusoma.
Kama hatuna moyo wa kusoma, inabidi tuongeze moyo wa kusoma ili library au maktaba tuweze kuzitumia kikamilifu kwa ajili ya kujifunza na kuongeza maarifa zaidi.